BBI ni ile rais wetu alituambia kuwa BBI ni ile ripoti, ni ripoti ya kuunganisha Wakenya pamoja. Si hivyo ndiyo alituambia? Alituambia BBI ni ya nini? Ni ya kuunganisha watu pamoja. Sasa ile kikundi nyingine ambaye ilienda kule Kibra juzi inasema matokeo ya huko hiyo uchaguzi ya Kibra ndio BBI. Kusema ukweli, hii BBI yenye president wetu anasema inafanana na hiyo BBI wanatuambia. Inafanana kwa sababu president wetu alisema BBI italeta Wakenya pamoja. Hao wengine wamesema ile maneno ilitendeka Kibra ndio BBI. Kwa hivyo BBI ya hawa ni ya kutenganisha Wakenya. Hivyo ndio tunataka. Sisi tunataka Wakenya waishi na amani. Na sisi wakisema maneno ya katiba hatutaki. Kwanza vijana wapate kazi. Kwa hii sensa 70% ni young people in this country. Na hao graduates kila mwaka over 50,000 graduates, hakuna mtu anapata kazi. Hii pesa wanatumia, wanataka kusema wanaenda referendum, wanatoa wapi? Juzi debt ceiling hiyo wanataka 9 trillion ilikuja kwenye Seneti. Na mimi niko on record kwamba nilikataa serikali kwenda kuongeza madeni. Kenya inataka kuuzwa kwa Wachina. Wacha niwaambie watu wa Uasin Gishu. Wanataka kufungua, watoe pesa na waibe pesa. Hizi pesa wameweka, wanataka kuongeza 9 trillion, ni pesa watu wamejiwekea waende retire na pesa ya deni ya Kenya. Kwa sababu tungeweza kuangalia watu wenye waliiba pesa NYS, wenye waliiba bilioni ya pesa wa NYS wako wapi? Si hao ndio wanasema maneno ya BBI? Si ndio wanasema maneno ya BBI? Kwa sababu sasa wanataka watumie hiyo BBI warudi kwa uongozi ndio waende wakaibe zaidi. Tutakubali hiyo? Na vijana mko hapa, nataka kuambia hivi. Raundi hii vijana, kina mama, hatutatumika tena. Sawa sawa? Hatutatumika tena. Mtu akikuja hapa kukuambia BBI, muulize kazi. Kina mama waulize pesa ya biashara. Masoko yenu ijengwe, watoto wenu waende mashule. Sisi hatutaki kubadilisha katiba, tunataka maendeleo. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Uasin Gishu? Sisi tunataka maendeleo kama hii yenye Inua Mama imeleta. Unaona hizi vitu si ni za kutujenga? Si ni empowerment? So mtu yoyote anakuja kuleta siasa duni hapa, inafaa tumfukuze. Na nataka kuambia hivi wale watu ambao wanaleta vita, wao hawana monopoly ya violence. Sisi tukienda kura huko Kibera tulidhani ni kitu iko straightforward ya amani, kila mtu, watu wa Kibera waachiwe wafanye decision yao, democratic rights. Lakini tuliona watu walileta magoons kutoka kila mahali kule Nairobi, na tunawaona hivi, you are not a monopoly ya violence. Na sasa itakuwa an eye for an eye. Wakikuja na mawe, hata sisi tutakuja na mawe. Wakikuja na panga, hata sisi tutakuja na panga. Sawa sawa? Tunakubaliana watu wa Uasin Gishu? Sisi si wanyonge. Sisi watu wa Uasin Gishu ni wanyonge? Mko wanyonge? Tukikuwa tumekaa hivi ni vile tulikuwa tunataka nini? Amani. Lakini wakiendelea kuja vile wanakuja, na sisi tutakuja double yao. Nataka kuambia asanti, na mimi natoka kwa jamii ya Wakisii, tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na nadhani watu wa Uasin Gishu pia nyote mkono.